Cha ODM sasa kinataka serikali ya Kenya Kwanza kujitokeza wazi na kueleza nia yao kuhusu kuchelewa kwa utekelezaji wa ripoti ya maridhiano NADCO siku chache baada ya bunge kuidhinisha ripoti hiyo. Chama hicho kinadai kuwa serikali ina njama fiche ya kusambaratisha utekelezaji wa ripoti ya NADCO kupitia mahakama. Auma Evans anatuanzishia na taarifa hii.
Siku chache baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada wa ripoti ya maridhiano bungeni, viongozi wa upinzani wanadai kuwa kuna njama fiche ya kusambaratisha utekelezwaji wa ripoti hiyo. Chama cha ODM kupitia katibu wake mkuu Edwin Sifuna kimelaumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kusambaratisha mchakato wa utekelezwaji wa ripoti ya maridhiano kupitia kesi mahakamani kupiga breki ripoti hiyo.
What appears to be coordinated attempts to derail the implementation of the NADCO report. It is becoming apparent that some, if not all, of these court cases are state-sponsored. If indeed elements in the regime are having second thoughts regarding proposals they signed onto out of their own volition, they should come out clearly to say so instead of sponsoring these cases in court.
Sifuna vilevile alichamba serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kushughulikia mgomo wa madaktari unaendelea kote nchini na kulemaza sekta ya afya huku wagonjwa wakiwachwa katika hali ya solemba.
We see an equally pedestrian and dismissive approach to the doctors' strike and its impact on ordinary Kenyans. There seems to be neither commitment nor capacity by the government to resolve the matter. We take the position that government must immediately respect and implement the 2021 court ruling which directed the Ministry of Health and the 47 county governments to implement the basic salary as per the agreed, signed and registered collective bargaining agreement of 2017-2021.
Miongoni mwa masuala chama cha ODM kinataka yasuluhishwe ni utekelezwaji wa fedha za vyama ambazo zinahujumu operesheni ya vyama.
Unfortunately, this fund has become the death knell of parties it was meant to support. Since coming to office, the Kenya Kwanza regime has pursued a deliberate policy of denying funds to political parties, effectively crippling their operations. Key activities, including the planned elections, party elections, become challenging to plan and execute because of the regime's refusal to release funds to political parties. Clearly, the aim is to kill all political parties except UDA.
Chama hicho vilevile kinataka serikali kutoa fedha kwa wakati kufadhili shughuli za masomo nchini na kutia kikomo kisunzi cha mbolea bandia. Chama hicho kinataka sheria ichukue mkondo wake na waliopatikana na hatia kufunguliwa mashtaka mara moja. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.